Simama kwenye nafasi yako kama mwana wa Mungu. Sema pamoja na mimi, simama kwenye nafasi yako kama mwana wa Mungu. Sasa useme wewe, sema ninasimama kwenye nafasi yangu kama mwana wa Mungu. Nijitambue kuanzia leo katika jina la Yesu. Nataka nikufundishe vizuri na Mungu anisaidie ili uelewe. Sasa ni saa 5. Ili uelewe, kwa sababu moja ya kitu cha muhimu sana ndani ya ufalme ni kutambua swala la kuwa mwana. Unajua, ukiwa mchungaji, ukiwa mwalimu, ukiwa ni mtu uliyeokoka, ukiwa nabii, ukiwa mtume, machoni pa Mungu haisaundi sana kama ukisimama kama mwana wa Mungu. Umeelewa? Ukiwa mwana wa Mungu unakuwa na nguvu na mamlaka zaidi kuliko kuwa mchungaji. Sasa huu uchungaji ni vipawa ambavyo unapewa kama mwana, na mambo mengine yote yaliyoko ndani ya ufalme unapewa na Mungu kama mwana. Ukisimama tu kwenye nafasi ya wokovu bado huwezi kuiona mamlaka kuu ya Mungu. Lakini ukianza kusimama kwenye nafasi kama mwana, ndio utaanza kuona udhihirisho wa mamlaka na nguvu za Mungu unayemtumikia ndani ya ufalme wake ambao ni ufalme wa Mungu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na naomba sana mnipe ushirikiano mzuri ili nifundishe vizuri. Yaani nikisema haleluya mnaitikia. Hata kama ukiwa hutaki, wewe itikia tu mradi unitoe barabarani, angalau niwe na raha. Sio nasema haleluya hapo umenyamaza kimya mpaka nianze, ndugu yangu mbona hata uitikii? Hayo utanifanya nishindwe kufundisha vizuri. Lakini nikisema haleluya, ukasema amen, ukaniona mguu kabisa. Mimi nasema huyu jamaa kweli ananisikiliza. Kumbe wewe unawaza mambo yako mengine. Sema amen. Sasa ngoja tuanze kwa kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Mimi jamani ni mwalimu, sio mhubiri. Mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu. Kwa nataka nikufundishe kiualimu, uelewe umuhimu wa kuwa mwana wa Mungu. Unajua wengi tunasema tu baba katika jina la Yesu, lakini ile neno baba haina connection kabisa na huyo baba unayemtaja. Ni kwa sababu ya kukosa ufahamu ndani ya moyo wako. Sasa Warumi sura ya 8, Roho Mtakatifu na kukabidhi maneno haya ni ya kwako. Naomba yaseme wewe Bwana, mimi mtumishi wako ninapotea, wewe sasa jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Sasa nilikwambia hivi, umuhimu wa kuwa mwana. Kumbuka hapa anayosema wanaorithi sio wachungaji, wanaorithi kwa Mungu sio wainjilisti, sio waliookoka, ila ni wana. Na kumbuka unakuwa mwana ni baada ya kuokoka, si ndio? Kwa sababu wokovu ndio unaokuingiza sasa kwenye njia ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukishikilia tu kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka miaka mingi, bado utapoteza sight machoni pa Mungu. Lakini kama ukiwa una tabia ya kujijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sasa ukisimama kwenye nafasi kama mwana wa Mungu, ujue tayari wewe kama mwana una urithi kutoka kwa baba yako, na unarithi pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Sikiliza, Kama Kristo amepewa urithi kwa Mungu 50, ujue na wewe umepewa 50. Kama Yesu amepewa urithi kwa Mungu 100, ujue na wewe umepewa 100. Wewe pamoja na Kristo hamgawani 50-50, mnagawana mmoja mmoja, kila mtu nzima nzima. Kama ni 100, Yesu kapewa na wewe unapewa 100. Kama ni Yesu amepewa 200 na wewe unapewa 200. Hiyo ndiyo maana ya kuwa mwana wa Mungu. Sasa angalia, watu wengi hawana muda wa kutafakari moyoni mwao ili kuleta ile picha ya kuanza kujiona kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Unajua watu wengi hawajioni kama wao ni wana wa Mungu. Kwa nini? Kutokana na hali wanazopitia. Kuna vitu vinamkumba, mambo mengi yanamzunguka, nini, matatizo, shida, magonjwa, heka heka za hapa na pale. Kwa hiyo hajawahi hata siku moja kujiona kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hata unapoomba Baba katika jina la Yesu, huna connection yoyote na huyo baba unayemsema. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako au ndani ya nafsi yako hujawahi kujiona kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kwa mfano, sasa hivi hapa watu wanajua, nyie mnajua kama mimi ni baba yenu wa kiroho, si ndio? Na unajua kabisa watu ukipata changamoto fulani unasema ninaye baba wa kiroho. Una uhakika kwa sababu umeconnect. Bahati mbaya ni kwa sababu unaniona kwa macho. Lakini angalia, ukiconnect moyo wako kwa Mungu, ukajua kabisa ninaye baba aliye mbinguni, na ukawa na uhakika kabisa kwamba mimi ninaye baba katika ulimwengu wa roho, moyo wako sasa unaanza kuconnect kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha enzi, ili kuanza kupokea ule urithi unaotoka kwa baba yako. Sio kama tunaelewana? Mimi nimegundua kuna aina fulani ya maisha tunayopitia ni kwa sababu wanaposema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, mojawapo ni hii: watu wengi hawajijui kama wao ni watoto wa Mungu. Hawajijui. Japokuwa wao wanasema kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sikiliza, mpaka uingie kwenye zone au kwenye dimension ya kuwa mwana wa Mungu, ni lazima uchukue muda wa kutafakari. Ni lazima uchukue muda wa kusema, yaani ukiri hivyo. Unapokiri au unapotafakari katika ulimwengu wa roho, manake unaanza kuweka mageuzi ya mtazamo ndani ya nafsi yako. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usipojiona hivyo hauwezi kuwa hivyo. Nafikiri hivyo naeleweka. Usipojiona hivyo hauwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo umuhimu hapa, mpaka uanze kuona, unaanza kupokea vitu kutoka kwa Mungu, unaanza kuisikia sauti ya Mungu clear, Roho wa Mungu anaanza kusema na wewe vizuri. Ni lazima uwe ni mtu unayependa kutafakari sana maneno ya Mungu. Kwenye WhatsApp jana niliandika hivi, kabla hujaanza, kwenye status yangu nikasema hivi, kabla hujaanza kusoma neno la Mungu, jifunze kumwambia Roho Mtakatifu ya kwamba Roho Mtakatifu, ninajitia nira ya Yesu ili nijifunze kutoka kwake, naomba nisaidie. Sasa unapoanza kusoma neno la Mungu, ile nira ulio, kwa sababu Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu alafu mjifunze kwangu. Kwa hiyo unaposema najitia nira ya Yesu alafu ukaanza kusoma neno la Mungu, automatically katika ulimwengu wa roho ile nira inaanza kukamata nafsi yako. Kwa hiyo utajikuta ile nira inaanza kukuvutia kwenye neno. Yaani utajikuta mwenyewe unaanza kupenda kusoma neno. Hata kama umechoka, ukimwambia Roho Mtakatifu nataka kujifunza neno lako sasa hivi. Yaani unapata hamu, hata ukienda kusoma huwezi kusizia, huwezi. Kwa sababu gani? Umekwisha jitia nira ya Bwana wako Yesu Kristo. Hilo ni jambo la muhimu. Watu wasome Biblia, kwa sababu usipokuwa na neno la Mungu, unapoomba katika ulimwengu wa roho bado hauleti athari yoyote katika ulimwengu wa roho wa giza. Ni kwa nini? Kwa sababu huna chochote cha huyo baba yako unayemtaja. Japokuwa sawa, sometimes unaweza ukaleta athari fulani, lakini ni kwa udogo mno. Na ndio maana wengine anaweza kaomba na bado akapata mashambulio. Yaani unaomba alafu tena unapata mashambulio kwa sababu umeomba. Kwa nini? Ni kwa sababu uliomba ukawaletea shida. Walipokuangalia wakakuona hauna kitu, wakaja kukupiga. Maana yake wanakuzimisha, acha kutusumbua wewe, tulia kimya.
Sasa hivi mtu akipita hapa akafika hapa kwenye dirisha hili akaanza hey, hey, wote tutamfuata hapo. Kwamba wewe hebu ondoa kelele zako hapo. Akiwa mbishi mara mtama mara nini, fukuza huko. Kwa nini anatupigia kelele? Sasa adui ukimpigia kelele wakati huna neno la Mungu ndani, akija anakutandika mitama mara vichwa vichwa. Sema haleluya. Adui asikuonee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa anasema hivi, si na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu. Sema mimi ni mrithi wa Mungu, ninaerithi pamoja na Kristo ndani ya ufalme wa Mungu. Sitapungukiwa na chochote, sitaumwa magonjwa ya aina yoyote, sitakuwa masikini katika dunia hii kuanzia sasa na hata baadaye. Sitakufa kwa sitauawa kwa sitakufa kizembe. Nilikuwa natafuta neno zuri la kusema namna hii. Sema sitakufa kizembe, kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu, nimeurithi uzima wa milele katika Kristo. Sasa haya ndio mambo ya kutafakari, unaonyesha kwamba unaamini. Unapotafakari hivyo au unaposema hivyo, maana unaonyesha kwamba mimi sasa naamini. Na ghafla unaanza kubadilika, kuanza kujiona kama hicho unachokisema. Wewe unafikiri kwa nini matatizo yanaandama watu wengi sana? Kwa sababu ndio wanayoyatafakari usiku na mchana. Kila unachokiwaza sana kila siku ya maisha yako kinaanza kufanyika sehemu ya maisha yako. Niliwaambia usitafakari maneno mambo mengine ya ajabu ajabu ya dunia ya ovyo ovyo. Alafu pia watumishi wa Mungu kuna vitu vingine ambavyo watu tunakosea. Kwa mfano nilikuwa naangalia kuna mtumishi mmoja anafundisha vizuri, lakini sasa nikaona juzi ameandika mateka wa kiroho. Kwa hiyo unakuta sasa unaanza kufundishwa mateka wa kiroho. Kwa hiyo unaanza kufundishwa jinsi unavyoweza kutekwa na nini na nini na nini, alafu mnaingia kuomba sasa hivi kutoka kwenye mateka. Sawa sawa. Mwingine anakuambia hivi, dalili 10 kwamba wewe unatawaliwa na jini mahaba. Na unaanza dalili ya kwanza, unaota ndoto unafanya mapenzi. Dalili ya pili, si unapiga miayo sana. Dalili ya tatu, unakula chakula ushibi. Dalili ya nne, dalili ya tano, wewe unang'ang'ana na zile dalili. Lakini kumbe nikikufundisha kwa habari ya kumjua Kristo, jini mahaba hawezi kukufikia. Lakini nianza kukufundisha kwamba umateka, si umetekwa, si unafichwaje baharini, si wachawi wanafanya kazi gani. Sasa utaanza kufikiria hivyo, matokeo yake sasa unaanza kuwa jinsi unavyowaza. Kwa hiyo unafungua mlango kwa sababu uwe mateka wa kiroho. Maandiko yanasema tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Sasa kwa nini unakaa kwenye nguvu za giza? Maana yake ni kwamba ufahamu wako bado hujakaa sawa sawa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Sasa angalia, mwana ndiye mrithi wa yote kwa baba yake. Hiyo ni sababu nani? Andika hapo. Mwana ndiye mrithi, subtitle. Mwana ndiye mrithi wa yote kwa baba yake. Sio mchungaji, sio mtume wala nabii, wala sio mwinjilisti, ila anayerithi. Yaani ukitaka kuona kama wewe ni mrithi, lazima wewe uwe mwana. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka ukishike hapa juu, ambacho huwa nakisema sana kwenye hiyo Warumi tuliyosoma, hiyo kwenye hiyo Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka 17, inaposema hivi kwamba kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Hilo neno kwamba mlipokea roho ya kufanywa wana. Mara siku zote za maisha yangu huwa napenda kusema nimepokea roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, mmepokea roho ya kufanywa. Unaelewa hilo neno kufanywa wana? Maanake haya ni mageuzi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Ni sawasawa na mtu unapotaka chai, lazima uweke majani ya chai ili maji yageuke kuwa chai. Sasa ili ugeuke kutoka mwanadamu wa kawaida sasa uwe mwana wa Mungu, lazima uanze kupokea hilo neno kwamba mimi nimepewa roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wakati unapotafakari hivi, unaposema hivyo, sasa unaipa nafasi ile roho. Kwa nini? Unaposema na unapotafakari, maana yake ni kwamba umekubali na umeamini. Kwa hiyo sasa ile roho inaanza kufanya kazi kuleta mageuzi ili uende kusimama kwenye dimension ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukinyamaza kimya, maana utaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo utasema Baba katika jina la Yesu, lakini bado hujawa mwana. Unapoanza kutafakari, nimepewa roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Bwana Yesu nakushukuru, asante Mungu kwa kunipa roho ya kufanyika mwanao. Mimi ni mwanao ndani ya ufalme wako. Ninasema asante e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unapoanza kusema hivyo, ile roho sasa, maandiko yanasema hivi, mmepewa roho ya kufanywa wana wa Mungu. Ile roho inachukua nafasi, inaanza kufanya nini? Inaanza kukugeuza, kukutoa huku, inakuleta kwenye nafasi ya kuwa mwana. Kwa hiyo ukisema Baba katika jina la Yesu, kweli unakuwa na connection na huyo Baba, kwa sababu tayari umeshafanyika mwana wa Mungu. Nafikiri hapo mnanielewa. Mtu ambaye anielewi hapa, inawezekana umekula kiporo cha wali na maharage asubuhi. Kwa hiyo hapo utakuwa na matatizo. Mliokula viporo wewe. Kwa hiyo nitaka nisisitize kwenye hilo eneo, jifunze kusema mimi nimepewa roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Ndio maana maandiko hapa anasema kwamba hatukupewa tena roho wa utumwa iletayo hofu. Sasa watu wana hofu sana katika dunia hii, hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, hofu ya kuachwa, hofu ya kuolewa, hofu ya kutooa, hofu sio ya nini, hofu ya tamaa ya mwili, kama baba, mambo kibao. Kinacholeta hofu, maandiko yanasema ni hii roho ya dunia. Kwa maana kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, roho ya utumwa. Sasa unaposema ninayo roho, nimepewa roho ya kufanyika mwana wa Mungu, hii roho ya utumwa inakosa nafasi. Wewe unafikiri kwa nini watu wanaogopa hata kutoa sadaka? Ni kwa sababu ya hofu ya uchumi. Yaani mtu anaona ana 20,000, akitoa 10 atabaki na 10. Sasa nitaishije hizi siku mbili tatu? Hiyo ni hofu. Tunaelewana? Lakini kama unayo roho iliyokufanya kuwa mwana wa Mungu, hivi sasa hivi watoto wangu ambao nimewazaa kama huyu hivi, hana uhakika wa kuniomba chochote ambacho anajua ninacho, ambacho na uwezo nacho. Huyu sasa anaweza kuniomba chochote ambacho anaona kwamba baba hiki, kwa sababu of course hawezi kuniambia baba naomba gari. Anajua hiyo gari mimi siwezi kumnunulia kwa sababu sina hiyo pesa ya kununua gari ya kumpa yeye. Sawa sawa. Lakini kama anataka labda kiatu kizuri, labda anataka hiki, na sasa anakuja ananiomba kabisa kwa uhakika, anajua sasa mimi baba naye. Sasa kwa nini unakosa uhakika wakati unaye baba wa mbinguni? Kwa nini unakosa uhakika? Kitendo cha kukosa uhakika kwamba unaye baba wa mbinguni ndio kinachokuwekea mpaka baba yako wa mbinguni asikusikie. Watu wanaogopa kutoa sadaka, sio kwamba watu hawataki, watu wanaogopa. Una teni mbili, unatoa teni nyingine, teni unaipigia hesabu utaishije? Yesu alisema hivi, msisumbukie nini? Msisumbukie vyakula au wala msisumbukie mambo ya kesho. Kesho itafanyaje? Itajisumbukia yenyewe. Lazima uwe na uhakika kwamba ninaye baba yangu wa mbinguni, ninaye baba. Ukiwa na chochote katika jina la Yesu. Sasa tatizo linakujaga hivi, unakiri ninaye baba, sitapungukiwa na chochote, alafu unashangaa wiki nzima mambo magumu kweli. Sasa baada ya kuendelea kukiri, wewe unaacha. Sasa hiyo ndio tatizo. Kwa sababu gani? Mungu anakuangalia.
Huyu jamaa kweli tuko pamoja au? Wewe anakucheki, akikuona umeacha, Mungu anasema huyu bado. Ngoja kwanza aendelee kwanza. Lakini kama unaendelea kukiri tu, ninaye Baba wa mbinguni, sitapungukiwa na chochote. Mimi ndio mrithi wa vyote kwa Baba yangu aliyenizaa katika Roho Mtakatifu, kwa mbegu isiyoharibika. Unaendelea kukiri kabisa, Mungu anajua sasa huyu sasa ana imani. Sasa anaanza kukuletea vitu taratibu. Mungu anaweka, Mungu hana haraka. Kwa shetani ndio kuna haraka. Ndio maana kwa Mungu ukitaka kukimbia kimbia mbio haraka haraka unakwama. Na ukishakwama unasimama hapo miaka. Sawa, wewe twende kwenye Waebrania sura ya kwanza. Nimekwambia subtitle unaandika Bwana ndiye mrithi, mwana ndiye mrithi wa yote kwa baba yake. Kwa hiyo Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kumbuka kwamba wewe ni mwana wa Mungu na umepewa roho ya kufanywa kuwa mwana wa Mungu. Na ukumbuke kabisa kwamba wewe ni mrithi wa Mungu unayerithi pamoja na Kristo. Chochote ambacho Kristo amepewa kurithi, na wewe pia umepewa, sio pasu kwa pasu, wote mmepewa 100 kwa 100. Maandiko yanasema hivi, kuweni jasiri katika imani. Kuna vitu vingine unaogopa kuamini, mimi ni mrithi wa vyote, mbona naishi hivi? Mimi ni mrithi wa vyote, mbona chumba changu kidogo, hata nimekaa hata kodi inanishinda kulipa? Ni kwa sababu hujaendelea kusema hivyo na kusema hivyo na kusema hivyo kwa uhakika kwamba huyu kweli ni baba yangu. Ndipo Mungu anaanza kuonyesha kwako vitu. Kwa sababu unawezekana ulikuwa unasema hivyo, kumbe bado hujaconnect na imani ya kweli. Kuna wakati mimi namwambiaga Mungu, Mungu naomba Roho Mtakatifu, naomba nisaidie niamini hili neno. So unakumbuka ile mtumwa? Yesu amekuja kwa Yesu akamwambia, Yesu akamwambia amini tu. Akamwambia ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Kuna wakati unasema unaamini, kwa mfano imani ndio njoo. Kwa mfano njoo tu hivyo. Kwa mfano imani ndio hii hapa. Sawa? Sasa ukiifikia imani ukaigusa hapa hivi ndio utaona matokeo. Sasa wewe uko hapa unaanza kusema ninaamini kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona. Ukasogea kidogo, bado huoni matokeo. Ukakaa hapa muda mrefu, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona, mpaka mwaka unakatika ngaa, hujapona, bado unateseka nganga nganga. Kumbe bado umesimama hapa hapa, maana imani yako bado haijafanyaje? Haijafikia dimension ya kupokea uponyaji. Sawa sawa. Sasa wakati unapoendelea kusema, hata kama imemaliza mwaka hujapona, unaendelea kusema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona, mimi nimepona. Kama hapa ni swala la umaskini, sasa mimi sitakuja kuwa maskini. Wakati una wiki tatu chakula unabangaiza kweli kweli, hali imekuwa ni ngumu, mambo hayaendi. Hapo imani imesimama hapo inakuangalia. Kwa hiyo wakati unapoendelea kusema, unapopita kwenye mambo magumu, unaendelea kusema tu, unaendelea kusema positive. Sawa sawa? Unapiga tena hatua. Unaendelea kusema, unaendelea kusema, unaendelea kusema. Mwaka wa pili unakatika ngaa. Hujaona matokeo. Wewe endelea kusema kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Swala la Mungu anataka wewe uconnect na imani itakayo kufanya uinuke juu. Sawa sawa? Kwa hiyo wakati unapoendelea kusema unasogea tena. Sasa wewe kwa sababu huoni chochote, unaona tu huku unaona madeni, ukigeuka huku unaona suruali sijanunua, chakula mimi nimekula maharage mwaka mzima, jamani, unaenda tu biashara haiendi na mwisho wako unapoendelea kusema mara ngaa. Unaanza kuona matokeo. Sasa ukisimama unaanza kutoa shuhuda. Jamani, mtumainieni Mungu. Mimi jamani nimepita jamani. Tuna watu wanaanza kutoa shuhuda. Mimi nimepita bwana. Mungu hakika Mungu anatusikia. Kwa nini? Kwa sababu uliendelea kusema na kusema na kusema na kusema na kusema na kusema na kusema. Sema haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu. Hakuna asiyekuwa mwaminifu kama Mungu. Mungu ni mwaminifu sana.
Wewe endelea kusema. Unajua tatizo huwa tunaenda kutokana na matokeo. Yaani ukiona kama wewe ni mfanyabiashara hujapata kazi karibu mwaka mzima, kazi hazipatikani, unaona yaani moyoni unaanza kukata tamaa. Hata kama ukisema, yaani unasema lakini huna imani kabisa. Nilikuwa mfano siku moja, umeenda dukani, hilo gauni shilingi ngapi? Shilingi 200,000. Ah, okay. Ukiangalia mfuko una 150,000. Sasa sio kwamba una hela, si ndio? Hela unayo ila ni pungufu. Kwa hiyo ili uweze kununua lile gauni la 200,000, unachotakiwa kufanya ni nini? Unarudi kwenda kutafuta 50 nyingine. Sawa sawa. Unaenda unachukua 50 nyingine, unafika unafanyaje? Unampa, unachukua gauni lako. Ndio imani ilivyo. Kuna vitu unafanya ufanye, sio kwamba una imani. Ile imani ya kutatua lile jambo hujaifikia bado. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kupigana nayo mpaka ufikie pale. Sawa sawa. Sasa kama umeenda gauni la 200,000 alafu una 150,000, ukasema basi tena hii watu nitafute la bei ya chini. Sasa hutapata la 200,000, lazima utafute tena 50 nyingine ili ufanyeje? Ukapate gauni la 200,000. Usikate tamaa ukaishia njiani kwa sababu hujaona matokeo. Mungu yuko pamoja na wewe usiku na mchana, na wala hawezi kukuacha kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu anasema ukweli. Sema ni ndio, sema ni ndio na ni kweli. Sasa angalia, nimekwambia Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Hapa anayesema ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Pale juu tumeambiwa kwamba sisi ni warithi pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Kwa hiyo kama mwana Bwana wetu Yesu Kristo amewekwa kuwa mrithi wa yote, maanake na mimi kwenye hiyo yote na mimi nimo. Sema na mimi nimo. Sasa hivi vitu unaweza ukakata tamaa ukaona sasa nimerithi nini? Kumbe ndio maana maandiko yameandikwa ili tuyaamini, tuyafuatilie, tuyashike, tuwe hodari katika kuamini. Tuwe hodari katika kuamini. Ukishakata tamaa, ili neno linakaa pembeni tu. Ndio sasa na sasa ule mfano aliotoa Yesu habari ya mpanzi. Mbegu zingine kwenye miba, zingine kwenye si nini, nini nini. Neno linakufa, haliwezi kufanya kazi yoyote. Na ndio maisha ambayo wengi tunaishi kwa sababu hatufuatilii neno la Mungu. Tunafuatilia maneno ya watu. Sasa angalia. Inasema aliyewekwa kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa tunakuja, nini maana ya kurithi? Si ndio? Wote tunajua kurithi ni nini. Nini maana ya kurithi? Kurithi, nimeangalia kwenye kamusi ya Kiswahili wameandika hivi: kurithi ni kumiliki mali au kitu cha mtu aliyekufa. Sawa sawa. Hauwezi ukasema nimerithi mali ya baba yangu wakati baba akiwa hai mzee. Kwanza atakwambia wewe mtoto, acha upumbavu, katafute vya kwako. Wewe unaweza kurithi vitu vyangu kabla sijafa. Sasa angalia, maandiko yanasema sisi ni warithi wa Mungu. Na maana ya kurithi maana yake ni kwamba ni kumiliki mali au kitu cha mtu aliyekufa ambaye ana uhusiano wa uzawa au ndoa. Si ndio? Kwa mfano kama mimi nikifa, maana yake mke wangu atarithi mali zangu zote, vitu vyangu vyote atarithi mke wangu pamoja na watoto. Si ndio kanuni ilivyo? Ndio maana hata maofisini, ofisi za serikali, kama baba akifa, mume akifa, mke wake ndio anaenda kurithi vile vitu vyote vya mume wake. Kama ni mama ndio amekufa, mume wake anapewa urithi wa vile vitu. Na ndio maana kuna barua zinaandikwa za mirathi. Ukoo unakaa sasa, kama ukoo familia ile na vurugu vurugu, watu wenye tamaa tamaa wanataka vitu vya bure bure, ndio ugomvi unakuwa hapo sasa.
Mpaka waende mahakamani, sio vitu gani na nini, vurugu mechi. Watu wanataka wateremke tu. Acha mambo yako hayo. Sema amina. Au mtu ambaye mko naye katika uzao mmoja, kafa kaka mtu, mdogo mtu, kama huyu kaka alikuwa hana mke, alikuwa hana watoto, au watatafuta mtu ambaye ana nidhamu, smart na nini, ndio anaweza karithi hivi vitu ili awasaidie wengine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kurithi maana yake ni kumiliki mali au kitu cha mtu aliyekufa. Sasa swali ni hili, Mungu anakufa? Swali ni kwamba Mungu hafi. Sasa ili Mungu aturithishe sisi mali, kwa sababu Mungu anafuata kanuni, yeye hafi. Sasa ili aturithishe sisi mali, ndio akamtoa Yesu Kristo akafa. Akafa ili ile sheria ifanye kazi. Ndio maana nakwambia Mungu anafanya kazi kwa sheria. Mungu haendi tu ovyo ovyo, anafanya kazi kwa sheria. Kwa hiyo ikabidi Yesu Kristo Bwana wetu afe ili ile mauti ionekane pale. Sasa ndio tuhesabiwe kwamba sisi tu warithi kwa Mungu, turithiwe pamoja na Kristo. Angalia kitabu cha nini? Nataka mtu afungue hapo asome. Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9, mtu anisaidie kusoma. Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Aliyepata anyoshe mkono apewe mic mara moja.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 mpaka 17.
Yes.
Maana agano la urithi lilipo,
Maana agano la urithi lilipo,
lazima iwepo mauti yake aliyeifanya.
lazima iwepo nini?
Mauti yake aliyelifanya.
Jamani, lazima iwepo nini?
Mauti yake aliyelifanya.
Ukishasema kuna urithi, lazima mtu awe amededi. Yaani lazima mtu awe amefanyaje? Lazima iwepo mauti ya aliyelifanya.
Mstari wa 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu.
Agano la urithi lina nguvu tu pale mtu anapokuwa amefanyaje? Amekufa.
Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Halina nguvu akiwepo mtu mwenyewe yuko hai. Kwa sababu huwezi kusema nimerithi wakati mtu bado yuko hai. Halina nguvu. Unajua nguvu inayotajwa ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wengine vijana wa sasa hivi wa ovyo wa ovyo anamcheki mzee, sasa mzee atakufa lini huyu? Kwa nini? Kwa sababu anajua mzee asipokufa ngoma hizi hachukui. Kwa anamlia time, wengine mpaka walikuwa wanataka waue wazazi wao, au akifa au akiumwa sana, yani kila siku anaomba kwa nini mzee afe haraka, mzee afe haraka. Anachotafuta nini? Ni urithi. Kwa sababu mtu akishakufa, agano la urithi linakuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo mtu atapewa vile vitu kwa sababu yule bwana amekwisha ondoka. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wanaposema lazima iwepo mauti yake, ukiangalia chini utaona wanamsema Yesu Kristo ndio aliyekufa ili kutupa uhalali wa kurithi kutoka kwa Mungu. Unajua unaweza ukarithi afya. Ndio maana unakuta wengine labda kama ni mama au baba alikufa kwa kisukari, unakuta na watoto kisukari kinaanza kuandama, au ukoo mzima sukari inaanza kuandama. Kuna wengine kwa mfano kama baba alikuwa mlevi sana, alafu yule baba siku akifa sasa utakuta wale watoto wake ndio wanakuwa walevi wa kutupa. Lakini alipokuwa bado yuko hai walikuwa wanakunywa kidogo tu. Kwa nini? Ule urithi mbaya sasa unawafuata wao. Wanaanza wanalewa mpaka wanambeba kwenye toroli wanarudisha nyumbani. Kwa nini? Ule anakuwa analewa ni urithi. Kuna wengine kwa mfano kuna watoto wa mama yangu mkubwa, baba yao alikuwa ni mtu wa wanawake kweli kweli. Yaani alikuwa unakuta nyumba hii ana mke, nyumba hii ana mke, yaani kama vile Mfalme Suleiman. Huku mke huku. Sasa watoto wake, kuna mtoto mmoja anaitwa Veda. Ay. Si unamkumbuka kwenye msiba? Na wewe ulimuona yule Veda. Si unamjua? Veda Roki.
Yule kwanza ana watoto wengine akasema wasahau. Siku moja anapigiwa, Vena, kuna mtoto wako huko anahitaji. Mtoto wangu wa wapi? Yuko Bukoba. Bukoba hapana, mimi sina mtoto. Una mtoto Bukoba. Wakaanza kumueleza, wewe ulikutana sio na mwanamke fulani, mlikutana naye Mbeya hivi na hivi na nini. Mimba tulikutana naye mara moja tu, mara moja ina mimba iliingia siku hiyo. Kwa hiyo wanapenda wanawake kwa sababu yaani wamerithi kutoka kwa baba yao. Kuna kaka yetu mwingine anaitwa Masumbuko, naye wanawake tu. Yaani mtu ana wanawake wengi, wanawake wengi, wote ni urithi kutoka kwa wazazi. Sasa wewe umepewa urithi kutoka kwa Mungu. Sasa kama umepewa urithi kutoka kwa Mungu, maana jinsi baba alivyo ndivyo na mwana utakavyokuwa. Sema napokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Tumeelewana? Sasa ngoja nikuonyeshe tofauti kati ya mwana na mtumishi au mtumwa. Tofauti kati ya mwana au mtumishi. Lengo langu na kujengea ndani uendelee kuamini sana kwa habari ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yaani usisimame sana kwa kwamba mimi nimeokoka. Uokovu ni njia tu ya kukuingiza ili uanze kupata vitu vikubwa ndani ya ufalme. Kumbuka tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe tofauti iliyopo kati ya mwana na mtumishi au mtumwa. Twende kwenye kitabu cha Marko. Nafikiri ndio naelekea kumaliza. Twende kitabu cha Marko. Marko sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Marko sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe anaongea akitoa huu mfano, lakini Wayahudi waligundua kwamba anawatolea mfano wao. Sasa inasema hivi: akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Mstari wa pili, hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Mstari wa 6, basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Huu ni mfano ambao Yesu anawaambia Wayahudi, Mafarisayo na waandishi. Sawa sawa? Nisikilize vizuri sana. Watamstahi mwanangu, mstari wa 7. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, lile shamba la mizabibu watawapa wengine. Mstari wa 10, hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Mstari wa 12, nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha waenda zao. Sasa angalia, sasa ngoja nikufafanulie. Kuna wengine wanaelewa, lakini wengine hawaelewi. Sasa angalia, huu mfano Yesu alikuwa anautoa kwa ajili yake. Anaongea na Mafarisayo, waandishi na makuhani, lakini alikuwa anajielezea yeye. Sasa angalia, anasema hivi, akaanza kusema nao kwa mfano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu. Sasa angalia, mtu Mmoja anayemtaja hapa kama mfano ni Mungu. Sawa sawa? Hapo anasema hivi, alipanda shamba la mizabibu. Shamba la mizabibu ni Israeli. Jamani, tuko pamoja? Mtu mmoja manake ni Mungu. Anaposema alipanda shamba la mizabibu, anaongelea habari ya taifa la Israeli. Sawa sawa? Hapo anasema hivi, akazungusha huko, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima. Hao wakulima maanake ni viongozi wa dini ya Israeli, kwa maana ya Mafarisayo na Masadukayo, sio na mafutu gani, na waandishi na makuhani. Sasa angalia, Mungu wakati taifa la Israeli limeinuka, waliokuwa wanaongoza kama dini, watu wa dini walikuwa ni hao Mafarisayo, waandishi, ndio walikuwa wakati huo ndio watu wanaendelea. Sawa sawa. Kwa sasa hao ndio wanaitwa wakulima. Lakini shamba la mzabibu maana yake ni ile taifa la Israeli. Sasa angalia, akasafiri, mstari wa pili, hata kwa wakati wake akatumwa mtumwa. Sasa hapa anaposema kwa habari ya mtumwa, anaongelea kwa habari ya manabii aliyokuwa akiwatuma kueleza habari za ufalme wa Mungu wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo utaona sasa hapa manabii hawa Yesu anaonyesha kwamba hawa walikuwa ni kama watumwa, lakini kumbe pembeni yake kuna mtu ambaye ni mwana. Tumeelewana sio hapo? Manabii hawa anawafananisha kama watumwa ambao walikuwa wanatumwa tu, lakini bado walikuwa wakienda wanauawa, wanapigwa, wanafanywa hivi na wale walimu wa dini ya sheria katika Israeli, kwa maana ya makuhani, waandishi na vitu kama hivi. Sasa angalia mstari wa pili, hata kwa wakati wake akatumwa mtumwa, maana yake hao watumwa maana yake ni wanabii. Kwa wale wakulima, wakulima hawa nimekuambia ni wale wa Mafarisayo na makuhani. Kwa hiyo hao watumwa walipokuwa wakienda, manabii walipokuwa wakienda, utakumbuka watu kama wakina Ezekieli, watu kama wakina Yeremia walipita kwenye wakati mgumu sana, waliteswa, walitupwa kwenye mashimo. Wakina Abednego, Shadrach, Meshach walitupwa paka kwenye matundu ya simba, wengine paka kwenye moto. Sasa hawa Yesu anawafananisha kama walikuwa ni watumwa, wakienda kukumbana na viongozi wa dini ya Israeli ambao ndio wanaitwa wakulima, ambao wanalima shamba la mzabibu ambao ni taifa la Israeli. Sawa sawa? Naona kama mnanielewa vizuri sasa. Sasa angalia mstari wa tatu anasema wakamtoa wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeneza kichwa, wakamfanyia jeuri. Akatuma mwingine, huyu wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, ambaye ndio Yesu Kristo. Kwa utaona wale manabii waliokuwa wanaenda wakati ule, Yesu anawafananisha kwamba hawa walikuwa ni watumwa. Lakini upendo wa kweli kabisa, hata hao wakulima ambao ni wale waandishi na makuhani walijua kabisa kwamba huyu ni mrithi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana. Kwa hiyo wakapanga wamuue. Ndio maana hapo wanasema wakampiga, mstari wa 6. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akatumwa kwao, akamtuma kwao. Mwisho wakisema watamstahi mwanangu. Sasa nilichokuwa nataka uone ni jinsi moyo wa Mungu unavyoangalia mwana. Kwa sababu anasema huyu kwa sababu ni mwanangu, hao watu watamstahi. Kwa sababu ni mwanangu mimi, hao watu watamstahi. Unajua hata kwa mfano sasa hivi hapa akija mtoto wa Rais Samia, akija akakaa hapa hivi, alafu baadaye akasimama akaji, jamani mimi ni mtoto wa Rais Samia naitwa fulani. Unajua kila mtu atabadilika uso hapa. Kila mtu atabadilika moyo. Huyu ndio mtoto wa Samia, huyu ndio mtoto wa Samia. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania. Sasa katika ulimwengu wa roho, unapojua kwamba mimi ni mwana wa Mungu katika Kristo, kuna namna ambavyo Mungu anakuangalia tofauti na anavyoangalia wewe unavyojiona kwamba ni mchungaji, Na anavyoangalia kwamba wewe unajiona wewe ni mlokole, na anavyoangalia wewe unajiona wewe ni mwalimu. Mungu anaangalia tofauti kwa jicho la pekee, huwa anaangalia wana. Muda umefika? Sawa. Huwa anaangalia wana. Kwa hiyo jifunze kusimama katika nafasi ya kuwa mwana. Sema amen. Sema haleluya. Sasa angalia mstari wa 8 unasema hivi: wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Kumbuka Yesu walipomuua walienda kumsulubisha nje ya Yerusalemu. Walimsulubisha nje. Ndio maana anasema wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Walimpeleka nje. Yesu alikuwa na mafungo ya ajabu sana. Kuna siku moja nakuja tujifunze kwa habari ya ile mifano Yesu aliyotoa. Unajua kuna mifano mengi watu hawajui kwenye Biblia Yesu alikuwa na maana gani. Kuna mifano mingi sana ipo kwenye Biblia. Nilikuwa naifanyia kazi jana, nimeandaa baadhi ya mistari ili tuje tu nikufafanulie ujue hapa Yesu alikuwa na maana gani. Kuna watu wengi, kwa mfano hii shamba la mizabibu wakamtupa nje wakulima, sijui watu wengi walikuwa hawajui hii kitu. Sawa sawa? Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Sasa aliwapa wengine watu gani? Ndio wale mitume. Maana sasa unaona Mafarisayo hao wamepandikiza mbegu mbaya ndani ya watu. Sawa? Mafarisayo na waandishi walipandikiza mbegu mbaya ndani ya watu. Kwa hiyo hawa watu wakabadilika kuwa Mafarisayo zaidi ya Mafarisayo. Sasa Mungu ndio akamleta mwanae Yesu Kristo. Sasa anaposema hivi atawaangamiza wale wakulima, alafu lile shamba atawapa watu wengine. Ndio Mungu akaanza kuinua sasa mitume, ndio Mungu akaanza kuinua manabii, wakaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo. Na ndio utaona hata mitume walipitia wakati mgumu sana. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakumbana na wale wakulima wa lile shamba la mizabibu, taifa la Israeli. Waliendelea kuwapinga, wakaendelea wengine kuwaua, wakawatesa. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, mitume waliteseka sana, wamefungwa hapa wapi, mpaka tunaona wakina Yakobo wakauawa kwa upanga kwa Herode. Baadaye wanapanga kwa ajili ya kwenda kumuua Mtume Petro. Ndio tunaona Mungu anatuma malaika anaenda kumtoa gerezani Mtume Petro. Hao wote walikuwa ni nini? Ni wakulima wa ovu, wanakuja kuipinga injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo utaona Mungu jinsi anavyomwangalia mwana ni tofauti kabisa na anavyomwangalia mchungaji au anapomwangalia mlokole. Kuanzia leo usijiite mlokole, jiite wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mimi mlokole, achana, ulokole ni njia tu ya kukuingiza uwe mwana. Mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anasema hivi, akamtuma mwanaye mpendwa pekee, akijua kwamba huyu kwa sababu ni mwanangu watamstahi. Kuna wakati pepo ukisimama kwenye nafasi kama mwana, anakuangalia unakuwa wa tofauti kabisa, kwa sababu yeye ndiye anayeona. Anaona wa tofauti. Wewe hata kuja kukufanyia vurugu za ovyo ovyo anashindwa, kwa sababu mwana ndiyo mrithi wa yote katika Kristo. Wewe unarithi mamlaka na nguvu za Mungu. Unazirithi. Sikiliza. Yesu Kristo alikaa kwenye kiti cha mfalme Daudi baba yake, si ndio? Ndio anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Sasa Daudi baada ya kufa, kwa sababu Mungu alimwahidi Daudi kwamba kwenye kiti chako lazima nitaweka mfalme na huu ufalme utakuwa ni ufalme wa milele. Ndio akaja kumkalisha Yesu kwenye kile kiti. Sasa angalia, sisi maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye, maana tumeketi kwenye kiti cha kifalme cha urithi wa baba yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Sio kama mmeelewa. Mmeelewa? Huwezi kuwa na mamlaka kuu ya ufalme kama wewe sio mwana. Huwezi kuwa na mamlaka kuu ya ufalme kama wewe umeokoka. Unakuwa na mamlaka kuu ya ufalme kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme. Ndio maana kuna wakati Yesu aliwaita kwamba wana wa ufalme, wana wa ufalme, sio walokole wa ufalme. Kwanza hata walokole ile swali litoaga wapi? Walokole kwenye Biblia ipo kweli? Sijawahi kufuatilia. Imo walokole? Hamna bwana.
Labda tuseme angalau watu waliookolewa. Lakini walokole hiyo ni AKA. Sawa sawa eh? Okay, kwa hiyo anasema hata okay, ndio nilikuwa namalizia hapa kwamba hata andiko hili hamjalisoma, jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sema amen. Sasa wewe nikuonyeshe kitu kimojawapo ambacho tumerithi pamoja na Kristo. Tumerithi vyote, ila mimi nataka nikuonyeshe hiki hapa. Twende kwenye Waebrania. Hili ndio andiko langu la mwisho kabisa. Twende kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Na hili andiko ndio utaona ni kwa nini juzi hapa nilikuwa naombea mwanangu mmoja, nikasema hivi, nimemwona malaika amekuja hapa tayari. Si mnakumbuka? Na niliposema nimemwona malaika, yule pepo akaanza kulalamika, ananikata, ananikata. Kwa nini unaweza ukaona malaika? Sasa ngoja nikuonyeshe hii hapa. Kuna watu hawaoni malaika, hata amekaa mahali haoni malaika yupo, hajui. Kwa sababu gani? Hujakaa kwenye nafasi kama mwana. Mwana, wewe ndio umepewa kiti cha ufalme. Ni mwana, sio mlokole wala pasta wala mwinjilisti. Aliyepewa kiti cha ufalme ni mwana wa Mungu katika Kristo. Aliyepewa mamlaka ya kifalme ni mwana wa Mungu katika Kristo. Kwa hiyo sasa pale unaanza kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu, kwa sababu swala la kuwa mwana linakufanya uwe karibu sana na Mungu kuliko aina nyingine yoyote. Aina si wewe ni mlokole, wewe ni mwinjilisti, ni nani, haikufanyi uwe karibu na Mungu. Kinachokufanya uwe karibu sana na Mungu ni habari ya mwana. Wewe sasa hivi ukiangalia kwa mfano au huyu Yedidia, unajua yuko ndani ya moyo wako. Yedidia yuko ndani kwa sababu gani? Ni mwanae. Sikiliza, watu wanasema hivi, uchungu wa mwana ujuae nani? Mzazi. Sasa hivi nyinyi mmekaa hapa, kama una mtoto wako yuko nje kule, akipiga kelele kule, unajua wewe mzazi unaijua sauti yake. Wewe ndio utakayeinuka mbio kukimbia mwanangu amefanya nini. Lakini wengine sisi tutaendelea kutulia tu, tunaendelea kujifunza nini. Sasa tutauliza, amefanyaje huko? Amefanya nini? Kwa hiyo tunaweza lakini anayeumia sana na ambaye amechomwa sindano ni mzazi. Si ni sawa? Sikiliza, mtoto wako hata akiwa vipi, mradi ni mtoto uliyemzaa wewe. Wengine watasema hii mtoto bwana, hii mtoto. Wewe ukimwona unaona mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanao. Ukisimama kwenye nafasi kama mwana, utaona mapenzi ya baba yako yanaanza kuja juu ya maisha yako. Sema amina. Sasa angalia, tumalizie ile andiko Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema hivi. Sasa hapa anaongelea kwa habari ya huyu Yesu Kristo. Anasema hivi, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi. Sawa sawa? Niliwafundisha dimension tatu za jina la Yesu. Nilikwambia jina la Yesu amepewa kama jina, kama jina linalookoa. Yaani kama Mwokozi. Kama utampa jina yake utamuita Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Dimension ya pili ni pale Yesu alipofufuka. Mungu akampa jina kwenye dimension kubwa zaidi. Asema akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe. Hiyo ni dimension ya pili, ni baada ya Yesu Kristo kufufuka. Dimension ya tatu ni Yesu alipoenda mbinguni, amekaa kwenye kiti cha enzi cha Baba. Sasa Mungu akampa hili jina kama urithi. Niwafundishaga hizi dimension tatu za majina. Akapewa jina kama urithi. Wengine wanapewa majina ya babu zao. Sasa sikiliza. Unakuta labda babu yako alikuwa anaitwa labda nani? Clement, sawa? Sasa wakikupa jina la yule babu ambaye anaitwa Clement. Sasa huyu babu kama bahati mbaya alikuwa ni mtu wa giza, kama alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mtu wa mizimu, zile roho zote alizokuwa anatumika nazo baada ya wewe kupewa jina lake tu, Zile roho zote zinakuja kutia timu kwako. Kwa nini? Kwa sababu umerithi jina la babu. Na watu wengi wameumizwa kwa sababu ya majina ya kurithi. Yaani unakuta mtu kama bibi yako alikuwa anaitwa cha usiku. Alipeleka jina la cha usiku. Bibi yako alikuwa anaitwa cha usiku. Na bibi anasisitiza kweli, mimi siku ukizaa mtoto lazima muite jina langu. Lazima muite jina langu. Na usipomuite jina langu nakwambia wewe maisha yako, bibi anaanza kutamka laana pale. Kwa hiyo mtoto akizaliwa kuanzia leo unaitwa cha usiku. Cha usiku tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile tabia yote ya cha usiku inaingia mle ndani. Sasa maana ya kurithi jina ndio hii. Ile mamlaka yote ya lile jina la Yesu Kristo inakuwa ndani yako pia kama mrithi wa lile jina. Ule utakatifu wa lile jina unaurithi, unakuwa ndani yako. Ile nguvu ya lile jina unairithi, inakuwa ndani yako. Jamani, sijui mnanielewa? Haya mambo yanahitaji ujasiri wa imani, si ndio? Kwa sababu ni vitu ambavyo huvioni kwa macho hivi. Yaani unatakiwa uamini, uanze kuona udhihirisho wa hivi vitu. Sasa angalia, anasema kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Wewe nirudie tena hapa. Anasema hivi, amefanyika bora kupita malaika. Kumbuka nimekwambia jinsi unavyoweza kuwaona malaika na wanaweza kukufuata anytime, kukusaidia kwenye kila eneo. Sasa angalia hapa. Anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Anasema hivi, hajawahi kumwambia malaika kwamba wewe ni mwanangu nimekuzaa. Lakini mimi na wewe tumeambiwa hivyo, si ndio? Kwamba sisi ni wana wa Mungu, tumepewa roho ya kufanywa wana wa Mungu. Sasa angalia, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Sasa nisikilize. Anasema amefanyika bora kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Maanake Yesu amefanyika bora kwa sababu ya ule urithi wa lile jina ambalo ni jina la Yesu. Kumbuka kwamba jina la Yesu sio jina lake, lilikuwa ni jina la Baba alilopewa. Wote si mnafahamu hivyo? Sasa angalia, maandiko anasema sisi tu warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo ninakirije sasa kuingia kwenye dimension ya kurithi ile jina? Nimefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina nililolirithi katika Kristo lilivyo tukufu kuliko lao. Kabro libra sika tayari. Nimefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina nililolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo ukianza kukiri hivyo, ukaanza kutafakari hivyo, ule urithi wa lile jina unaanza kubadilika ndani yako. Kwa hiyo sasa malaika wewe hawawezi kukusujudia. Malaika wanamsujudia Yesu. Malaika wanalisujudia jina la Yesu. Jina la Yesu liko wapi? Liko ndani yako. Wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo malaika unapokuwa unapita kwenye hali fulani namna hii, ukisema tu kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana shughulikieni jambo hili, wanatii lile jina ulilolirithi. Karabosa. Wanatii lile jina. Unakuwa umekaa una struggle vitu fulani fulani, ukisema tu malaika wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ingieni hapa mnisaidie. Unaanza kuona vitu vinaanza kwenda kwa haraka. Na unaonaga hapo wakati mwingine unatoa pepo. Pepo kama anataka kusumbua sumbua hivi. Siku nikamwambia, basi nimeona malaika ameingia. Kwa nini? Namuona kwa sababu ya lile jina nililolirithi ni tukufu kuliko la kwao. Sasa hapo ndio utaona jinsi Mungu anavyotupenda. Mungu anatupenda kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo mtu hata kama unapita kwenye wakati gani, ni kwa sababu umepita hivyo, hujawa na maarifa haya. Ukishakuwa na maarifa haya, wewe endelea tu kusema mimi ni mwana wa Mungu, nimefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina nililolirithi Lilivyo tukufu kuliko lao katika Kristo. Kumbuka unasema hivyo ni ndani ya Yesu Kristo. Uwe mwaminifu kwenye maisha yako. Uwe ni mtu unajistahi. Sio unakula kula tu ovyo mitaani huko, unakula kula tu ovyo. Kila mahali, kila kijiwe umo, kila mahali jistahi kama wewe ni mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme haendi kukaa kwenye kila kijiwe. Mwana wa mfalme hali mahindi barabarani, anatafuna mahindi kwacha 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 mahindi barabarani. Mwana wa mfalme haiwezekani. Yaani sasa ukianza kujistahi, kwamba mimi ni mwana wa mfalme, tena mfalme wa wafalme. Kwa hata kula yako, hata ukienda mahali umealikwa, unakula kifalme. Sio unaenda unajaza wali mpaka wali unataka kumwaga. Sasa mwana wa mfalme. Na ngoja tutawaona kwenye uzinduzi wa Orata. Nitakuwa nafuatilia sahani. Wewe ndizi wamekwambia moja, unataka ndizi tano. Utakula zote ndizi hizo. Wali weka weka, nyama ongeza. Wewe wengine wako nyuma wanataka kula. Badilika kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mwana wa mfalme. Bwana wa mabwana. Mungu aliye juu. Mimi ni mfalme ndani ya ufalme wa Mungu. Nimerithi kiti cha ufalme cha Bwana wangu Yesu Kristo. Kwa mauti ya msalaba nimewekwa kuwa mfalme ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nimefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina nililolirithi pamoja na Kristo, lilivyo tukufu kuliko lao, lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa jina la Yesu, ni jina la urithi.